Actes des Apôtres
Actes des Apôtres, Vyakozwe n'Intumwa 10.
10 10:38.
38 Avuga ngo rivuga ibya Yesu Umunyanazareti, ingene Imana yamusutseko Mpwemu Yera n'ubushobozi, akagenda agirira abantu neza, agakiza abo bose wa mugwanizi atwaza amanyama.
Aha. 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 Hariya bavuze yaje gusangangura ibikorwa vya wa mugwanizi.
Pale alisema alikuja kubomoa kazi za ule adui.
Hano baravuze yagenda agirira neza abo bose wa mugwanizi atwaza amanyama.
Hapa anasema alienda natendea mema wale wote ule ibilisi aliyowaonea.
Ntiyabatwaza inkomezi,
Hakukuwa nawapeleka na nguvu, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaonea.
yabatwaza amanyama. Umunyamanyama ni umunyamanyama.
Mwenye kuoneana ni huyo.
Hama Jesus yaje gukiza
Yesu amekuja kuponya wale wote ambaye adui anapelekesha kiburi.
abo bose wamugwaniza atwaza amanyama. Wari uzi yuko ubukene bukuri ko ari amanyama y'umugwanizi?
Ulikuwa unajua kama umasikini ambayo uko kwako ni kiburi cha ule adui?
Wari uzi ko indwara urwaye ari amanyama y'umugwanizi?
Ulikuwa unajua kama magonjwa ambayo unagonjwa ni kiburi cha adui?
Ariko iyo mugwanizi ntiyatembagaye wenyene,
Lakini huyo adui hakuanguka peke yake,
yatembagaranye n'abandi benshi.
alianguka pamoja na wengi.
Aha rero asangwa Yesu yaje gusangangura.
Hapa sasa, ingawa Yesu alikuja kubomoa, twende katika hivi.
Tugende muri nozo, muvyumve neza ibyo ndiko ndigisha, kuko ngomba ko kino cigwa gitahurika.
Sikilizeni vizuri ninachofundisha, maana nataka isomo ieleweke.
Nsomera 2 Corinthiens
2 Corinthiens 14.
10:4. Ah.
Ku murongo wa 4
Aha.
avuga ngo kuko ibigwanishwa by'intambara yacu atari ibyo mu buryo bw'umubiri.
Kumbe hari ibigwanishwa tugwanisha bitari iby'uburyo bw'umubiri.
Kumbe kuna silaha ambazo tunazipiganisha ambazo sio za hali ya kimwili.
Mu bigwanishwa by'umubiri
Katika silaha za kimwili pana topito, pana pistolet, kuna Kalashnikov, kuna G3, kuna na G4, kuna Migmag,
ari itopito, ariyo pistolet, ariyo Kalashnikov, ariyo G3, ariyo G4, ariyo Minimag, ariyo mortier, ariyo blindé.
kuna mortier, kuna na blende.
Kumbe uko nyene mu mubiri ibigwanishwa bitangana, ni nako no mu mpwemu ibigwanishwa bitangana.
Kumbe kisi katika mwili silaha hazilingani, na ndo kisi mkiroho silaha haziwezi lingana.
Iyo abasirikare babonye akarere karimwo ingorane, ubwa mbere bazana na Kalashnikov.
Nyakati askari wanaona anga imo ndani tatizo, ucha kwanza wanaleta Kalashnikov.
Basanze ingorane ziri dure, baca bagenda kuzana lance-roquette.
Wakikuta tatizo ziko nguvu, wanaenda kuleta lance-roquette,
Ego, ego.
Ariko ntibahereye lance-roquette,
lakini hawakuanzia lance-roquette, wameanzia Kalashnikov.
bahereye Kalashnikov.
Ishura prophet.
Yes, inamaanisha vita inapokuwa ngumu zaidi, wanaenda wanaleta blende.
Bisigura ngo intambara ibaye dure, baca bagenda bazane ublindé. Ntibahereye kuri blindé.
Hawakuanzia kwa blende kama ambao tunapambana nao sio wanyama na damu, na masilaha zao sio kama za watu.
Nimba abo tunigana nabo atari ab'inyama n'amaraso, n'ibigwanishwa byabo si nk'ivy'abantu. Ari igihe ndakuzako wambwiye ngo ndakubohora, ngaca nzana pistolet, nshizeyo ngasanga ni too much.
Kuna nyakati nakuja kwako, wamenambia nikufungue, nakuja na pistole, nikifika nakutana ni too much, nipe muda nirudie kambini.
Umwanya nsubire mu ikambi, ngende nitwaze burende.
Ego, ego.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Utamaye umwanya nza kuba nafashe blindé, mpindukiye ngasanga wigiriye, nca ndondera uri hafi yawe, ngaca ndamufasha.
Kama hunipi muda nitakuwa nimekamata blende, ninaporudisha nakutana umejiendea, natafuta mwenye yuko karibu nawe namsaidia.
Ejo ukidoga ngo yo jewe vyari vyanse, ariko uyu vyakunze n'ingoga.
Kesho unajitoka, yo mimi vilikatalaga, lakini huyu vimewezekana.
Niwe watumye bimukundira, kuko ibigwanishwa nari kugufashisha namufashishije wowe igihe nagusanze wagiye.
Ni wewe umesababisha vinakuwa rahisi, maana silaha ambazo ningekusaidiza wewe nimezimsaidiza, sawa umeenda.
Ha, reka mandanye. Ejo nandikiwe message n'umukobwa mwiza cyane,
Bandanya. Jana nimeandikiwa message na binti mzuri, akanambia, "Daddy, mimi ni mtoto wako, niko Belgique, uliniombeaga, nilipataga visa,
ambwira ngo daddy, ndi umwana wawe, ngo ndi mu Bubiligi, waransengeye, nararonse visa. I was touched.
Canibuka.
Nikakumbuka
Umwana w'umukobwa yigeze kudusanga ngaha kuwa kabiri.
binti alitukutanaga hapa siku ya pili, niko nafundisha, akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimeletwa hapa na mabinti fulani,
Ndiko ndigisha. Aravuga, mukozi w'Imana, jewe nazanywe ngaha n'abakobwa kanaka, barambwira ngo ari umukozi w'Imana akorera Imana cyane.
wakanambia kuna mtumishi wa Mungu anatumikia Mungu zaidi.
Ndaza maze gushika, tumaze umwanya, bajya abakobwa barambwira muveko ni Freemason.
Nikaja, nilipofika, tulipomaliza muda, wale mabinti wakanambia mtoke eko ni Freemason.
Bajya abakobwa baragenda, we arababwira urukundo nabonye kuri ujya mukozi w'Imana sinzomuvako.
Wale mabinti wakenda, ye akawaambia, upendo nimeona katika ule mtumishi wa Mungu sitomtokaga eko.
Baragenda, baragenda, sinanabimenye ivyo.
Wakenda, wakenda, sikuvijua hata hivyo.
Haciye iminsi araza gushinga intahe ngo nararondeye visa imyaka 10, nta muntu ataransengera, abanzanye ngaha barantaye ngaha, aho bageze baratwaye amada, ariko jewe ndaje ndakubwire merci daddy, naronse visa and I'm going now.
Palipopita siku akaja shuhudia, eti nimetafuta visa miaka zaidi, hakuna mmoja niombea. Wenye wamenileta hapa wamenitupa hapa, kwenye wako wamebeba mamimba, lakini mimi nakuja nakwambia urakoze dadi, nimepata visa kandi ndagiye.
Icyatumye aronka, yagize umwanya na deliver
Kiliyosababisha anapata, alikuwa na muda na aliyemfungua.
nkakati y'ubukene, nkakata iy'ubukene, nakata pepo ya maskini
Ndacha itaimoni y'ubukene iko hapa, ninavunja za familia yuko hapa, pole pole tu mpaka yote akakatika kubera umwanya.
ari ngaho, ngacagagura abazimu mu muryango ari ngaho, buhoro buhoro kugeza aho byose byacikaguritse because of time. Si kubera ubushobozi bw'Imana gusa, ni kubera umwanya.
Sio juu ya uwezo wa Mungu peke yake, ni kwa sababu ya muda.
Roho ya kuhangaika inatokaga kwa shetani
Imwemu yo guhangayika iva kwa Satani, ili mtu asipokee sehemu yake.
kugira ngo umuntu ntiyakire umugabane wiwe. And sometimes I'm shocked.
Igihe kimwe kimwe ndababara, dadi, niliota ndotoni unanifungua.
Daddy, narose mu ndoto umbohora. Ego ni indoto.
Ni sasa si ndoto.
None ukibaza ko nca ndota ushitse
Sasa we unawaza kama nakutana nalota ukinifikiria.
we mu ndoto Imana yakorese igikorwa kizorangira.
We ndotoni Mungu alikuonesha kazi ambayo itakayoisha.
Jewe ama igikorwa nitwararike.
Mimi amenipatia kazi ambayo nitaishughulikia.
Ndahezagiye magi.
Ninabariki Magi.
Amen. Je ama igikorwa nzo kwitwararika.
Amen. Yeye amenipatia kazi ambayo nitashughulikia.
Ariko uwo muntu nyene yarose mu ndoto ndamubohora, atarabohoka aragiye.
Lakini huyo mtu aliota ndotoni na mfungua, hajafunguliwa, anaenda, Mam, nisaidie unifungue.
Mana mfashe umbohore. Imana yavuga we ni musazi, sinamubwiye bazomubohorera jewe.
Mungu anasema uri musazi. Sikumwambia kwa atamfungulia huyu.
Banda time uno munsi uraza gutahura byinshi.
Niendelee umwanya. Siku ya leo utaelewa vya mingi.
Amen. Amen.
Amen.
Naberetse rero yuko amazu yose adasambugwa kumwe.
Niliwaonesha kama nyumba zote hazibomolewi kimamoja.
Zimwe zirasunikwa, izindi ni nyundo, izindi ni kartapirale.
Zimoja zinasukumwa, zingine ni nyundo, zingine ni mashine.
Kugira ngo bakure kartapirale muri kampuni,
Ili watoe mashine kwenye kampuni,
bagomba kwitegurira embouteillage.
wanapaswa kujiandalia embouteillage.
Igihe umukozi w'Imana ngiye kuzana kartapirale,
Nyakati mtumishi wa Mungu naenda kuleta hiyo mashine ya kubomoa, naweza nikachelewa kwa ajili ya njia, lakini inatuomba tuvumilie mpaka nitakapofika, kwa sababu watu hawana mafikira ya kutosha kuhusu kufunguliwa.
nshoboye gucererwa kubera inzira, ariko bigusaba kwihangana kugeza aho nshika, kubera ko abantu badafise ivyumviro bihagije kuri deliverance. Aza gutya mbohora.
Wanakuja hivi, nifungue.
Ndabatangariye kuko ndabafasha buri munsi gutahura.
Ninawashangaa sana, maana nawafundisha kila siku kuelewa.
Igihe ndababwiye yuko nanje nkeneye kubohoka,
Nyakati ninawaambia kama nami pia nataka kufunguliwa, kumbe nami pia ningali nataka ingine kiwango cha kufunguliwa.
kumbe ndacakeneye urundi rugezo rwo kubohoka. Kuba ari ukukwenforma, ndakubwire nti saha gusa, hariyo n'ahandi agomba kuhanshitsa,
Inakuwa ni kukujulisha na kwambia sio hapa tu, kuna pengine ambapo anataka kunifikisha, lakini kama anataka inakuwa vijawezekana, kuna venye vinapashwa kukatika.
ariko nimba bigomba bikaba bitarakunda, hari ibitegerezwa gucikagurika. Nshoboye kugusengera
Ninaweza nikakuombea mu izina rya Yesu.
in the name of Jesus. Ndabahoje diplome yawe.
Ninafungulisha diploma yako.
Diplome yawe imaze imyaka 10 udakora.
Diploma yako inamaliza miaka 10 ya utumiki.
Mpejeje gusenga uciye uronga akazi ka 200,000.
Nikimaliza omba, unapata kazi za wiki 2 tu kwa ajili ya kutokujua.
Kubera ukutamenya kubera iyo 200,000 ugaca uhunga, ahubwo wari ubwiwe inyuma y'imyaka 10 Nabuze n'umushahara wa 20,000.
Kwa hiyo 200,000 unahunga. Ulikuliambiwa Nyuma ya miaka 10 nimekosa hata mshahara wa 20,000.
Duhuye mu mezi 3.
Nakutana na wewe miezi 3, napata 200,000.
Ndonse wa 200,000. Ngiye kwicara kugeza aho nzohembwa 200 millions.
Naenda kuketi mpaka siku ndapata 200 millions.
That's we call time. Ntiwigeze utwenga wewe.
Au kuwahi kucheka wewe, au kuwahi kufurahi wewe.
Ntiwigeze unezerwa wewe. Turahuye. Utangiye kunezerwa.
Tunakutana, unaanza kufurahi, unaanza kusikia maisha ni matamu.
Utangiye kumva ubuzima buraryoshye. Uragiye.
Eti unaenda.
Wari ukwiye kuvuga natwengesheje imbere.
Ungesema nimechekesha za mbele, naenda kubaki hapa nicheke mpaka na vijigo vionekane.
Ngiye kuguma ngaha kugeza aho n'ibijigo bizoboneka ndiko ndatwenga. Time with
Umwanya ni ukubohora.
Abantu rero barababaza cyane
Watu sasa wanaumiza zaidi, maana wanaumiza mkuto kujua.
kubera ko bababaza mu kutamenya. Ubuzima bw'abantu benshi
Maisha ya watu wengi yako napita katika nyakati tofauti, wanajidogea Mungu na watumishi wake, pale ya kujidogea comportement zao.
buriko buraca mu bintu bitandukanye, bakidogera Imana n'abakozi bayo, ako bidogera inyifato zabo. Wari umaze iminsi bavuga ngo usa n'umukecuru, ariko inyuma yo gusengerwa gato
Ulikuwa unamaliza siku wanasema unafanana na bibi kizee, lakini nyuma ya kuombewa kidogo wanaanza kukwambia tuko na kafreshe.
batangiye kukubwira ngo ufise agafreshe. Ico ni ikimenyetso cyo kwicara
Hiyo ni sinye ya kuketi mpaka nyakati mtu wa kweli ajue kama una freshe.
kugezaho umuntu w'ukuri amenya ko ufise fraîcheur, kuko abakubwiye ko ufise fraîcheur nta n'umwe yagutwaye.
Maana anapokuambia kama uko na freshe, hakuna hata alikupeleka.
Icara rero zongerekane kugezaho Adamu wawe akulokaliza.
Keti sasa, ziongezeke mpaka Adamu wako aweze kukuona ulipo.
Iyo Imana ikoze ikintu,
Nyakati Mungu anapotenda kitu, anakuwa anatangaza tu kama anaenda kutenda na mengine.
ibitangaje ko igiye gukora ibintu. Iyo Imana ikoze ikintu, ibitangaje ko igiye gukora ibintu.
Nyakati Mungu anatenda kitu, anakuwa anatangaza tu kama anaenda tenda mengine.
Igihe yankuriye costume imwe,
Nyakati aliniuzia costume moja, ilikuwa ni communication ya kuwa atanifika macostume.
yari communication yuko azonyambika amakositimu. Igihe yanguriye imodoka imwe, yari communication yuko azongurira amamodoka.
Nyakati aliponinunulia gari moja, ilikuwa communication ya kuwa ataninunulia magari.
Wari umwanya mwiza wo kumugumako.
Ule muda mzuri wa kumbakieko.
Petero aravuga, twokuvaho tukaja hehe?
Petro akasema, tukikutoka eko twende wapi?
Hehe?
Wapi?
Bareke bagende, ariko tweho Yesu we twokuvako tukaja hehe?
Wapi? Wache waende, lakini sisi Yesu we utakutoka eko twende wapi?
Listen this.
Umva, Petro akusema
Petero ntiyavuze ngo ko ari wewe ufise amafaranga yuzuye.
kwa maana wewe una pesa za kuenea.
Petero ntiyavuze ko ari wowe utwenga cyane.
Petro akusema maana ni wewe unacheka sana.
Petero yaravuze ko ari wewe ufise amajambo.
Petro alisema maana ni wewe una maneno.
Petero yagumye kuri Yesu kubera amajambo.
Petro alibaki kwa Yesu maneno kwa ajili ya maneno,
Si akazi yararonse, n'amajambo amwemeza ko bishoboka.
sio kazi aliipata, ni maneno ambayo yanamkubalisha kama yanawezekana.
Si akazi yararonse,
Sio kazi alikuwa ameipata,
yagumye kwa Yesu kubera amajambo.
alibaki kwa Yesu kwa ajili ya maneno.
Ushobora kuba utararonga akazi,
Unaweza kuwa bado hujapata kazi,
ariko wari kugumana na Joshua kubera amajambo.
lakini ungebakia na Joshua kwa ajili ya maneno.
Sindiko ngira publicité yo kukugumya.
Siko nafanya publicity ya kukubakiana.
Muri Europe barankeneye naranse.
Europe wananihitaji.
Ndiko ndagufasha kugira ngo aya majambo mvuga akubere inyishu asampu.
Niko nakusaidia ili maneno ambayo unayasema yakuwe yajibu 100 kwa 100.
Petero anasema nikuache nende wapi?
Petro aravuga ati no kuvaho nkajahe?
Mbona wenje uko na maneno ya uzima?
Kariwe ufise amajambo y'ubugingo.
Kumbe umunyabwenge ntakangwa n'ibintu, araba amajambo avugwa aho hantu.
Kumbe mwenye akili akangiki na vitu, anatizama maneno yanasemeka hiyo fasi.
Kumbe umunyabwenge ntakangwa n'ibintu, araba amajambo avugwa aho hantu.
Kumbe mwenye akili akangiki na vitu, anatizama maneno yanasemwa fasi.
Ni bangahe muri ngaha mwaje ngaha mwaracitse intege, ariko kubera amajambo ndababwira mumaze kumva yuko muri abadasanzwe.
Ni wanangapi mko hapa? Mlikuja hapa mmekata tamaa, lakini kwa ajili ya maneno nawaambia, mumeshasikia kama hamko wa kawaida.
Nimba uri ngaha waje ngaha waracitse intege, ariko amajambo nakubwiye yaraguhaye ivyizigiro.
Kama uko hapa ulikuja umekatika tamaa, lakini maneno nilikwambia yalikupa matumaini.
Haguruka uvuge amena.
Simama useme amen.
This is the power of the word.
Hivi ubu n'ubushobozi bw'ijambo, ni maneno nayo yasema ananyanyua roho na uzima.
N'amajambo mvuga ateruye impwemu n'ubugingo. Mwicara.
Keti.